I feel very lucky to have done well in the KCSE examinations. I would like to first thank God, my parents, all my teachers, and also like to thank the government for the new grading system. It has really helped to boost all of us. And yeah.
Wajisikiaje yani? Wajisikiaje?
I feel very happy. I'm overjoyed.
Angalia kule. Did you expect the result?
I didn't expect it, so kweli, but yeah, alhamdulillah.
What was your
He's being humble, he's being humble.
Maybe which was your hardest subject?
My hardest subject were my languages, as always. I've been very good in my sciences and mathematics. Languages was a really tough challenge for me, but thank God for my English teacher, Mr. Mwashigadi over here, and Mr. Richard every time mentoring us. I would like to thank God. Yeah.
Wa expect watoto labda politician ama governor atakwako ni wale watoto wameharibika, hawajali masomo, lakini leo tuna mtoto ambaye kwamba ni wa politician na si politician tu bali ni governor wa kaunti nzima ya Lamu na ameweza kubobea akapata matokeo kama haya. Nafikiri hii yazungumza kwa sauti kubwa sana, kwanza kwa baba na nyumbani, namna ambavyo discipline imepambwa na kijana, namna ambavyo kwamba yeye mwenyewe ni self discipline, na hii shule yetu ambayo kwamba imebobea pia babake akaweza kutuamini, na si yeye peke yake, ana ndugu yake hapa nyuma, huyu ni former student wetu na huyu mwingine hapa. Timami kama governor, kabla ya kuwa governor, has full trust of this school. It talks about the substance of this institution called Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan, alhamdulillah rabbil alamin, and the teachers that we have here and the administration and the board of trustees and management. It means we are all working in sync and we are doing the right job. But above all, that mosque there is what does the wonders, because our belief in Allah subhanahu wa ta'ala, our prayers and our dedication to Him and dependence on Him is what tops everything else. Tops everything else.
What do you think about the new grading system?
The new grading system, I think we thank the President, the Minister of Education or the CS of Education, and everybody else in the education sector, the new team that went round. I think this is one, for the first time, results are student-oriented. The fact that the grading system actually changed to help, this is very good, because definitely these results have also been propelled because of the new grading system, whereby they only considered one language. That's very crucial, alhamdulillah.
Nilitarajia, manake pia KCPE niliweza kupita, nilipata alama za 412. Like form 3 nikapata accident, but then it pushed me to work harder, and I'm grateful for where I am today, and I'm happy about my results. I knew I would do this. I thank God.
Wataka kuwa nani? Matarajio yako in the future?
Okay, I want to become an architect. My dad inspired me because yeye pia ni architect. I want to study in the UK. Ndio.
Ungewaambiaje pengine candidates ambao wako nyuma?
Wamweke Mungu mbele. Like they put God in everything they do. They put their teachers close because sahi wao they need their teachers more than anyone else. Na waheshimu wazazi wao and they put extra effort because pia Mungu ataka utie bidii. You just don't sit and pray ukitarajia utapata good marks.
Na mimi ni mzazi wa Nuru Said Abubakar. Nashukuru tumesikia matokeo, tumefurahi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa bidii yake na bidii yetu pia sisi wazazi kumsukuma, kumsaidia. Maanake katika hii mambo toka ingie form 4 ilikuwa kwa sisi tumsupport kwa kila yani tuition, masomo, yani ile kumsaidia kwa kila njia yake katika mafanikio yake.
Kwa Farida Nasir, mimi ndio mama Kenuru. Tumefurahia sana kwa matokeo haya yaliyotokea, na ni kwa hakika ilikuwa ni bidii aliyoitia, si bure, lakini ni bidii yake ndio akaweza kufika hapa alipofika, na the school pia imemsupport sana, and the teachers, administration walikuwa na a lot of support and there was a lot of teamwork, ndio maana tukaweza kufika hapa tulipofika.
Nilitarajia kupata hiyo grade, especially because kama primary pia nilitop, nilipata 408 marks from MF Shah Primary School, and yeah, I'm really happy right now.
Ulijitayarishaje? How was the exam period like?
The exam period was very tense, like the whole year. There was a lot of pressure from our parents and our teachers to work extra hard.
But in the end, all that hard work and perseverance came through.
Utakuwa nani?
In the future, I'm aiming at pursuing medicine, possibly at the University of Nairobi, inshallah.
Okay. Mimi naitwa Mariam Abubakar, ni mamake Muhammad Ahmed ambao ni mtoto wangu amenipatia pride katika jamii kwa sababu katika malezi siku hizi watoto wa kiume wana shida sana na mitandao na madrugs yaliyoko hapa na uhalifu kila aina. So ukipata mtoto amekusikiza, amekuwa na adabu mzuri, kisha ameperform akawa top class 8 na amekuwa top tena hii form 4, it is a pride and it's something to celebrate. But at the same time nataka niwaambie mama wengine, hata kama mtoto wako hajakuwa top, hajapata A, hajapata B, lakini pia mcelebrate kwa sababu mtoto wa sasa akimanage kufika form 4 ujue amepitia changamoto nyingi sana na mambo mengi sana.
Today, KCSE results have been revealed. Our mean score is 10.2. We had 66 candidates. Among them, we had 2 A's. They are behind me, Mohammed Ahmed and Nuru. We had 20 A minuses, 33 B plus, 10 B plain, and then 1 B minus. So I'm really grateful for our team, for teachers, for our students, for all who always cooperated.
Washikie watu wa gym hapa.